Msikilizaji wa Kweli za Biblia, nipende kukaribisha kwa namna ya pekee sana katika siku ya leo tunapoenda kuangalia ukweli juu ya sheria ya Mungu. Karibu sana.
Amri 10 za Mungu wetu zina uthibitisho mkubwa sana wa kuwepo hata kabla ya uumbaji, na ndiyo maana Lusifa alihesabiwa dhambi, maana isingekuwepo amri dhambi itoke wapi?
Mpenzi msikilizaji wa Kweli za Biblia, Mungu wa mbinguni ndiye mwasisi wa sheria yake.
Maana isingekuwepo amri dhambi itoke wapi?
Yeye Mungu Mwenyezi amekuwa ni mwaminifu kwa upendo wake na kwa maisha ya mwanadamu kiasi ambacho mwanadamu hawezi kuwa na udhuru juu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amemfanyia juu yake. Mpenzi msikilizaji, napenda uweze kufahamu katika siku hii ya leo ya kwamba sheria ya Mungu imejengwa katika misingi ya kifalme na wala siyo demokrasia, na sheria yake ndiyo ambayo inaongoza serikali yake, na wote ambao wanahitaji kuwa na uhusiano na Mungu lazima wafuate maelekezo na kanuni ya sheria yake. Mambo mawili ya kuzingatia katika sheria ya Mungu. Jambo la kwanza ambalo nahitaji uweze kulifahamu ni kwamba sheria ya Mungu ni ya upendo. Sheria ya Mungu ni ya upendo. Lakini jambo la pili, sheria ya Mungu ni ya kifalme na wala siyo ya kidemokrasia. Yeye ndiye mfalme, anapanga, na jukumu la mwanadamu ni kutii yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia kufanya. Kwa hiyo ili mwanadamu uweze kuwa salama ni kutii yale ambayo Mungu amesema uweze kuyazingatia katika sheria yake. Kwa hivyo unaweza ukajua kwamba sheria ya Mungu iko katika misingi ya namna hiyo. Kitu kingine ambacho nahitaji uweze kukijua ni kwamba sheria ya Mungu ilikuwepo tangu zamani. Wako wengi ambao wamedhani ya kwamba sheria ya Mungu imekuwepo kwa kipindi fulani na baadaye ikatoweka. Nataka nikwambie katika siku ya leo, la hasha, sheria ya Mungu imekuwepo hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na utakumbuka kwamba Adam na Hawa walipokuwa wameumbwa na kuwekwa katika bustani ya Edeni, Mwenyezi Mungu aliwapatia sheria na akawaambia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 16 na 17, baada ya kuwa ameweka matunda ya kila aina katika ile bustani ya Edeni, Mungu akawaambia, matunda ya miti waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sheria ya Mungu katika bustani ya Edeni. Mwanadamu alipaswa kuishi akitii maagizo na maelekezo ambayo Mungu amempatia katika bustani ya Edeni. Na utagundua pia kwamba hadi miaka ilivyozidi kuendelea, wanadamu walivyozidi kuongezeka katika uso wa dunia, Mungu alikuwa na waaminifu ambao waliendelea kuitii sheria yake, kwa sababu sheria yake ilikuwepo tangu zamani. Tunamwangalia mtu mmoja maarufu katika ulimwengu wa imani anaitwa Nabii Ibrahimu. Ibrahimu, maandiko yanasema katika Mwanzo sura ya 26 na mstari ule wa 5, Biblia inatuambia ya kwamba Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu akayahifadhi maagizo ya Mungu na kuzishika amri zake na hukumu zake. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni mtiifu kwa sheria ya Mungu. Lakini utagundua pia kwamba sheria ya Mungu hii si ya kuja tu kwa muda fulani na ikafika mahali ikawa na kikomo. La hasha, sheria ya Mungu haina kikomo. Ndiyo maana utagundua kwamba hata Yesu mwenyewe alipokuja hapa duniani akaifundisha sheria ya Mungu na akawaambia wale wasikilizaji wake ya kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 17 na 18, Yesu akawaambia, msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua Torati. La hasha, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka. Kwa hiyo Yesu akawa amesema kwamba sheria ya Mungu itadumu milele zote. Na utagundua pia kwamba Mungu wa mbinguni alipomchagua Musa kuwaokoa Israeli kutoka utumwani Misri, Mungu aliifunua sheria hii kwa wana wa Israeli kwa kupitia Musa. Na utagundua kwamba anapoifunua sheria hii ilibidi Mungu mwenyewe aiandike katika mbao mbili za mawe.
Na tunasoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 31 na ule mstari wa 18 ya kwamba Mungu alimaliza kuzungumza na Musa, ndipo akampa mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe aliandika, na utagundua mpenzi msikilizaji, wazo hili linaungwa mkono na maelezo yaliyo katika kitabu cha Qur'ani. Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani sura ya 7 na ile aya 144 na aya 145 utagundua kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia, ewe Musa, mimi nimekuchagua kuwa kiongozi juu ya watu hawa. Angalia aya 145 inavyosema, inasema hivi: na tukamwandikia Musa katika mbao kila kitu na mawaidha na maelezo ya kila jambo, basi yashike bora na kuwafundisha watu kuyashika haya, na karibuni nitawaonyesheni miji ya wavunjao amri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Qur'ani inatuambia akamwambia Musa ya kwamba tumemwandikia katika mbao mawaidha ya kila namna na maelezo ya kila jambo. Hapa katika wazo hili tunaolikuta kwenye Qur'ani, anaposema kwamba ameandikiwa Musa maelezo ya kila jambo, hii inadhihirisha ya kwamba sheria ya Mungu ni kamilifu. Mpenzi msikilizaji, utambue ya kwamba sheria ya Mungu ni kamilifu, haihitaji nyongeza wala haihitaji kupunguzwa wala haiwezi kufanyiwa marekebisho, kwa sababu tunasoma katika kitabu cha Zaburi 19 fungu la 7 na fungu la 8 ya kwamba sheria ya Mungu ni kamilifu, huiburudisha nafsi, ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Lakini pia katika kitabu cha Warumi sura ya 7 na aya 12 anasema basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Kwa hivyo imekamilika, haihitaji nyongeza, haihitaji kupunguza, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu amepanga, yeye ni mkamilifu na sheria yake ni kamilifu vile vile. Mpenzi msikilizaji, ndipo utagundua kwamba hii sheria Mungu akaiandika katika mbao mbili za mawe na akampatia Musa katika mlima Sinai. Na Biblia ikatuelekeza sheria hii ni sheria ipi. Sasa tunasoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Amri za Mungu zimetajwa pale. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, katika aya kwanza hadi ya 3. Lakini aya ya 4 mpaka ya 6 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga na ukaiabudu. Hiyo ni amri ya pili. Lakini amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, katika mstari wa 7. Lakini katika mstari wa 8 amri ya 4 Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi. Hiyo ni amri ya 4 inayomkumbusha mwanadamu kuifanya kazi kwa muda wa siku 6. Lakini pia amri ya 5 inasema waheshimu baba yako na mama yako, katika fungu lile la 12. Lakini fungu la 13 amri ya 6 inasema usiue, na fungu la 14 amri ya 7 inasema usizini, na fungu la 15 amri ya 8 inasema usiibe, na fungu la 16 amri ya 9 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini fungu la 17 inasema usitamani nyumba ya jirani yako na usitamani mke wa jirani yako wala chochote alichonacho jirani yako. Kwa hiyo Mungu akaihubiri amri hii, Biblia inasema ni kamilifu. Mpenzi msikilizaji, unaweza ukajua umuhimu wa hii amri ya Mungu kwa sababu lazima ujue pia kwamba kwa nini Mungu aliamua kutupatia sheria yake. Kazi yake ni nini? Kuna mambo muhimu ambayo nahitaji uweze kuyaelewa. Kwa nini Mungu ampatie mwanadamu sheria? Hili ni muhimu mpenzi msikilizaji uweze kulielewa kwa sababu ya kwanza ni ili kutuongoza kwenye maisha ya furaha na uzima tele, kwa sababu tunasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 29 na mstari wa 18 kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana haki mtu yule aishikae sheria. Kwa hiyo sheria ya Mungu inatuongoza kwenye maisha ya furaha. Lakini pia utaangalia katika Mithali sura ile ya 3 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 2, Biblia inatuambia mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Anasema maana sababu yake ni nini? Inatuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, amri ya Mungu ama sheria ya Mungu yenyewe kazi yake pia ni kuitambulisha dhambi. Kazi ya sheria inaitambulisha dhambi, kwa sababu tunasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4, Biblia inasema maana dhambi, kwa maana dhambi ni uvunjaji wa sheria ya Mungu.
Lakini ukiangalia pia Warumi sura ya 3 na mstari wa 20 anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Angalia kile ambacho aya hii inatuambia ya kwamba kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini pia Warumi sura ya 7 na mstari wa 7 anasema singalitambua dhambi ila kwa sheria. Utajua kwamba kuzini ni dhambi kwa sababu iko sheria iliyosema usizini. Utajua kwamba kuua ni dhambi kwa sababu iko sheria iliyosema usiue. Kwa hiyo kazi ya sheria ya Mungu ni kuitambulisha dhambi. Mpenzi msikilizaji, kama unaweza ukafika mahali ukasema kwamba sheria ya Mungu haina maana kwa sasa, hiyo unatangaza kwamba dhambi haipo kwa sababu sheria ya Mungu ndiyo inaitambulisha dhambi. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mpenzi msikilizaji, ambalo nahitaji uweze kulifahamu ni kwamba sheria ya Mungu inatuepusha na hatari na maafa, kwa sababu tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 na mstari wa 25 ya kwamba sheria ya Mungu ni kama kioo, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo na uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Yale maneno ya mwisho ni muhimu sana. Huyo atakuwa na heri katika kutenda kwake. Anaposema atakuwa na heri, maana yake ni nini? Anaepushwa dhidi ya hatari ya maafa na majanga mbalimbali kwa sababu ameishika sheria ya Mungu. Lakini pia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 24, Biblia inasema Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Angalia maneno Mwenyezi Mungu anachosema, ili atuhifadhi hai. Kwa hiyo sheria ya Mungu inatuepusha dhidi ya hatari na maafa mbalimbali ambayo tunaweza tukakutana nayo. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, ni ya muhimu katika maisha sheria ya Mungu. Kuna watu ambao wamekuwa na dhana kwamba sheria ya Mungu inaweza ikabadilika, inaweza ikafutika, ama inaweza ukatengeneza sheria zingine. Nataka nikwambie Biblia ina ukweli juu ya jambo hili, kwa sababu katika kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 17 Biblia inasema, lakini ni vyepesi mbingu na nchi zitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Kwa hiyo haiwezi kuondoka. Ndiyo maana Zaburi ya 89 fungu la 34 Biblia inasema Mwenyezi Mungu anaahidi ya kwamba mimi sitaliharifu agano sheria yangu, sitalibadili neno lililotoka mdomoni mwangu. Kwa hiyo Mungu hawezi kubadilika kwa sababu Mungu hana kigeugeu. Na ndiyo maana Yesu akiwa anaongea na wafuasi wake katika Mathayo sura ya 5 aya 17 hadi ya 18 aliwaambia, msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo anasema hata mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hiyo sheria ya Mungu haiwezi kubadilika, haiwezi kubadilishwa, wala haina kikomo, yenyewe inadumu milele. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Yesu alipokuja hapa duniani akaihubiri sheria ya Mungu. Na nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, kuna dhana ya watu wengi wanadhani ya kwamba Yesu alikuja akahubiri sheria nyingine tofauti na ya hizi amri 10, lakini nakwambia hili halina ukweli wowote, isipokuwa Yesu aliihubiri sheria ya Mungu katika Agano Jipya. Na tunasoma maneno haya katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 22 na mstari wa 35 hadi mstari wa 40. Pale tunakutana kisa cha kijana aliyemjia Yesu akimuuliza kwa kumjaribu ya kwamba, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Majibu ya Yesu yalikuwa yanadhihirisha akihubiri ile sheria ya amri 10. Maana anasema Yesu anamwambia yule mtu aliyemuuliza, anasema akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili zako zote, na hii ndiyo amri iliyo kuu. Yesu akamalizia akasema, tena ni ya kwanza. Sasa anaposema mpende Bwana Mungu wako, hapa anazungumza swala la upendo, lakini Yesu akaendelea anasema, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu anamaliza anasema, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa hivyo Yesu aliihubiri amri 10 hapa. Wakati anamwambia kijana aliyemuuliza swali, Yesu akaihubiri sheria ya amri 10. Alichokifanya Yesu ni nini? Sheria ya amri 10 aliihubiri kwa muhitasari. Maana yake zile sheria ama zile amri 10 Yesu alizitenga katika makundi mawili muhimu.
Kundi la kwanza ni upendo wa mtu wakimpenda Mungu, lakini kundi la pili ni upendo wa mtu kumpenda mwanadamu mwenzako. Ndiyo maana anasema mpende Bwana Mungu wako. Maana yake ni nini? Ukimpenda Mungu hutakuwa na miungu mingine. Ukimpenda Mungu huwezi ukachonga masanamu na ukaanza kuyaabudu. Ukimpenda Mungu huwezi kulitaja jina lake bure. Ukimpenda Mungu utaitunza Sabato. Kwa hivyo maana yake hii amri ya kwanza hadi ya 4 inafundisha jambo kubwa muhimu: mpende Bwana Mungu wako. Lakini amri sita za mwisho zilizosalia, yani amri ya 5 hadi amri ya 10, inafundisha jambo lingine kubwa muhimu: mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake ukimpenda jirani yako utawaheshimu wazazi, ukimpenda jirani yako hutaua, ukimpenda jirani yako hutazini, ukimpenda jirani yako huwezi kumwibia, ukimpenda jirani yako huwezi ukamwambia uongo, ukimpenda jirani yako huwezi ukatamani alivyo navyo. Kwa hivyo maana yake ni nini? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo Yesu alihubiri sheria ya amri 10 kwa muhitasari kwa kijana huyu, na hii amri 10 akaitenga, akaigawa katika makundi mawili muhimu. Kundi la kwanza, mpende Bwana Mungu wako, na kundi la pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 9 na mstari wa 10, anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kwa hivyo hapa kinachozungumza ni upendo, na ndio maana mwanzoni nilikwambia usisahau mpenzi msikilizaji, nilikwambia sheria ya amri 10 imejengwa katika misingi ya upendo, na ndio maana Yesu anakuja kukazia katika maneno haya akisema mpende Bwana Mungu wako na mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini Yesu pia anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake, katika ile aya ya 10. Sasa mpenzi msikilizaji, utagundua kwamba hata walioishi baada ya kuwa Yesu ameondoka hapa duniani, wale wanafunzi wa Yesu waliendelea kuihubiri na kuifundisha sheria ya amri 10. Kwa mfano Yakobo aliandika waraka wa Yakobo, tunasoma waraka wa Yakobo sura ya 2 na mstari wa 10 na mstari wa 11, anasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote, kwa maana aliyesema usizini pia alisema usiue. Na anaendelea kusema, anasema ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo Yakobo naye aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu naye anaihubiri sheria kwamba ni ya muhimu katika maisha. Lakini pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 3 na wa 4, Biblia inatuambia katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo wako watu wengi wanadhani ya kwamba sheria ya Mungu iliondoka Yesu alipokufa pale msalabani. Nataka nikwambie katika siku ya leo, la hasha, sheria ya Mungu iliendelea kuwepo na umuhimu wake unaendelea kukaziwa siku baada ya siku, kwa sababu hata walioishi baada ya kuwa Yesu ameondoka, wakina Yakobo, wakina Yohana, waliokuwa na Yesu mwenyewe waliendelea kuwa na msisitizo ule ule wa kuihubiri sheria ya Mungu katika vizazi vyote. Kwa hivyo nataka nikwambie mpenzi msikilizaji katika siku ya leo ya kwamba sheria ya Mungu haiondoki na itadumu milele zote. Sasa kitu kingine ambacho nahitaji uweze kukifahamu ni kwamba shetani ana hasira sana juu ya wale ambao wanazishika amri zake, wale ambao wanazishika amri za Mungu. Shetani hawezi kuwapenda kwa sababu shetani yeye yu kinyume na sheria ya Mungu. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 17 ya kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Utagundua kwamba shetani ana hasira kali juu ya wale ambao wanazishika amri zake. Mpenzi msikilizaji, katika hili naomba uweze kufahamu ya kwamba wale wanaozishika amri za Mungu, pamoja na kwamba shetani ana hasira nao, lakini Bwana ameahidi kuwategemeza na Bwana amewaahidi kuwalinda, na yeye anatoa ahadi ya pekee kwao ya kwamba Mungu anawaita heri wale wanaozishika amri zake 10. Katika Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 12, Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo sheria ya Mungu ina umuhimu, na wale wanaozishika amri zake, Biblia inasema hao ndio wanaitwa watakatifu.
Katika Ufunuo sura ya 14 na ile aya 12. Lakini mpenzi msikilizaji, naomba uweze kujua wakati Mungu anapokuja kuhukumu ulimwengu, kitakachotumika ni amri 10, ni sheria ya Mungu ataitumia katika kuhukumu ulimwengu, kwa sababu sheria ya Mungu ndiyo inatambulisha dhambi. Tunasoma katika Mhubiri sura ile ya 12 na 13 na 14, sura ya 12 aya ya 13 na aya ya 14, Biblia inasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe zishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo Mungu ataleta hukumuni, anaangalia sheria ilisema usiue na wewe umeua, kwa hiyo unahesabiwa kuwa na hatia. Kitakachotumika ni sheria ya Mungu. Mpenzi msikilizaji, naomba uweze kujua katika siku ya leo ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni anatoa ahadi ya pekee kwa wale ambao wanazitunza sheria zake, kwa wale ambao wanaheshimu amri zake. Na ahadi ya pekee tunasoma katika Ezekiel sura ya 36 na mstari wa 27, Biblia inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Anachokisema hapa ni nini? Ya kwamba sheria ya Mungu ni ya muhimu, na ili uweze kuitenda na kuishika, Mungu anakuwezesha. Anatoa ahadi, anasema tatia roho yangu ndani yenu. Kwa hiyo Mungu ameahidi kutupatia roho yake ili tuweze kuitii sheria yake. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi katika kuona ugumu wa kuitii sheria ya Mungu, lakini nataka nikwambie katika siku ya leo Mungu ameahidi kutusaidia. Waebrania sura ya 8 na mstari wa 10 ndiyo Biblia inatuambia kwamba nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika sheria yangu. Kwa hiyo Mungu ameahidi kuiandika sheria yake katika moyo wa kila mtu anayekubali. Ni afadhali ukakubali katika siku ya leo kuweza kuona umuhimu wa sheria yake na kuitii sheria yake, kwa sababu hata hivyo Biblia imetupatia kwamba katika yeye Mungu ndipo tunaweza tukazishika amri zake. Yeye ndiye anayetuwezesha. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13 anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa nini usikubali kuitii sheria yake? Kwa nini usikubali kuona umuhimu wa kuitunza sheria? Sheria ya Mungu haiondoki, yenyewe ni kamilifu, na Mungu anaahidi kuwategemeza wale wanaokubali kuitii sheria yake ili aweze kuwaendesha katika sheria yake. Mpenzi msikilizaji, katika siku ya leo kubali, jisalimishe kwake, muombe Mungu akusaidie ili uweze kuanza moja kwa moja kuitii sheria ya Mungu. Ikiwa unahitaji kujifunza zaidi, unahitaji kutoa maisha yako kwa Yesu, unaweza ukatuandikia katika namba za simu unazoziona kwenye skrini yako, nasi tutakuhudumia. Ama unaweza ukaenda katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililo karibu nawe, waambie nimesikiliza mafundisho ya kweli za Biblia nami nimekubali kumfuata Yesu, nao watakuhudumia. Usisite kufanya hivyo kwa sababu ndiyo uzima wako. Mungu na akubariki. Karibu tena katika somo lijalo.